This has been very difficult to move because
Matukio jana bungeni pale William Ruto alipoepuka kichapo yameibua swala la uwajibikaji wa kisiasa kwa mawaziri katika utendakazi wa majukumu yao. Upande mmoja umeshikilia kuwa iwapo unasimamia afisi ya umma unalo jukumu kuhakikisha kwamba mambo hayaendi mrama na panapoharibika unabeba msalaba.
When questions are asked of a ministry, it is not the questioner who must prove. This is not a criminal trial. This is political responsibility.
Pale bunge liliposema halina imani na Amos Kimunya, lilitilia maanani kuwa uuzaji wa hoteli ya Grand Regency uliendeshwa na taasisi zilizo chini ya Wizara ya Fedha iliyosimamiwa na Kimunya. Je, huu ndio uwajibikaji wa kisiasa?
Political responsibility sounds like political nonsense. We have a cabinet that is united in corruption but divided in political rivalry. So what you end up with is that someone makes a mistake and no one wants to own up.
Waziri wa Kawi Kiraitu Murungi, ambaye sakata ya bilioni 7.6 ya mafuta inamkodolea macho, hakusita kumtetea Waziri Ruto. Msimamo wake, dhana ya uwajibikaji wa kisiasa inatumiwa kama fimbo ya kuangamiza baadhi ya wanasiasa bila ya kupewa nafasi ya kujitetea.
The doctrine of political responsibility as implemented in Kenya today means the doctrine of political irresponsibility and the political lynching of members of parliament.
When allegations are made in the media, you must demonstrate political responsibility. What about if those allegations are engineered by the very people who want to bring you down?
So political responsibility vests with the president or the prime minister. What was happening in parliament was moral responsibility, where the parliament was saying as an institution we need to do this and this to ensure that our ministers are accountable to the public.
Haionekani kama dhana hii ya uwajibikaji wa kisiasa itapata kuungwa mkono na wanasiasa, hasa mambo yanapokwenda mrama. Hata hivyo, machoni mwa Wakenya kuwajibika katika majukumu ya afisa yeyote wa umma ndio itakuwa kurunzi ya kupima iwapo unafaa au la. Munira Muhammad, KTN Leo.